Kabla ya kuku kumeza punje la mtama, IEBC imekohoa na kutupilia mbali vitisho vya hapo jana vilivyotolewa na viongozi wa muungano wa NASA katika uwanja wa Furaha mjini Nakuru. Katika mkutano huo, kinara wa NASA Raila Odinga pamoja na mgombea mwenza Kalonzo Musyoka walitishia kuwa wataandaa maandamano kote nchini iwapo IEBC haitasitisha kesi hiyo na kuwa kura za urais zitangazwe mjini Nairobi wala si katika maeneo bunge.
Tunaonya IEBC, tunaonya IEBC, hatutakubali, hata mahakama hatutakubali. Kama mahakama itabadilisha hiyo sheria, hakuna uchaguzi Kenya.
Kama watatoa hiyo rufani, kama IEBC watatoa hiyo rufani, wana Kenya tutaandamana Nakuru, Nairobi, Kisumu, Machakos, kila mahali.
Hata hivyo, tume ya uchaguzi nchini IEBC imetaja matamshi hayo ya wananasa kama kelele za chura, tume hiyo ikidai kuwa iwapo sheria hiyo haitabadilishwa basi kutakuwa na watangazaji 290 kwa kura ya urais katika maeneo bunge yote. IEBC imewataka viongozi wa NASA kusubiri matokeo ya kesi hiyo au wajisajili kama walalamishi kwenye kesi yenyewe. NASA hata hivyo wanataka matokeo ya urais yatakayotangazwa katika maeneo bunge yawe ndiyo ya mwisho ili kusiwe na ukarabati ya kura ya urais. Hata hivyo, wabunge wa Jubilee wakiwemo Johnson Sakaja, Kipchumba Murkomen na Kithure Kindiki wakiwaonya viongozi wa NASA dhidi ya kuchochea wapiga kura.
The returning officer for the presidential vote is one person, and that is the chairman of the IEBC. That doesn't mean that the chairman of IEBC will cook results.
Na vile tunasema tumeghadhabishwa hii mambo ya kushurutisha mahakama, kushurutisha idara mbalimbali kama IEBC, kujaribu kuwatisha ati lazima wafanye uamuzi vile wewe unataka wewe mtu mmoja. Hii Kenya ni ya watu zaidi ya milioni 45.
Kesi hiyo itasikizwa mahakamani kwa siku mbili mfululizo kuanzia tarehe 6 hadi 7 mwezi ujao. Stephen Letoo, Citizen Nipashe.